Ya Maximilian Kabambo. Winifrida yuko ndani ya box. Winifrida, yes! Wamecheka na nyani, wamevuna mabua. Winifrida Gerard Abed Bango anawatanguliza JKT Queens, wakati anamweka katika wakati mgumu Zubeda Mohamed Mgunda. Wanakaa mbele JKT Queens, pasi ndefu ilitangulizwa. Winifrida katika nafasi nzuri, hesabu za kupata mpira, na wakati huu haikuwa rahisi. Akudo Esther Obona akabaki kushangaa tu akipita Winifrida, na hapo ndipo kosa lilitokea, akapewa space ambayo ilimfanya kuwa na uamuzi nini cha kufanya. Aliwachekecha yeye Akudo pamoja na Wema, na mpira ule akajaribu kuufuta Zubeda Mohamed Mgunda, lakini singekuwa rahisi. Oh, bado iko ndani ya box, wameanzishiana kwa namna yao. Wema tumbukiza mpira ule, nafasi ile, ana level scoreboard Yanga. Jeanine Mukandayisenga ana level scoreboard, anairudisha mchezoni Yanga Princess. Hana furaha Edna Lema. Nilisema kona hii inaweza kuwa ni heri kwa Yanga. Ilitumbukizwa ile marking ambayo ilifanywa na Winifrida dhidi ya Jeanine, ilikuwa ni kiini macho. Amefanya kazi ambayo alitaka kuifanya Jeanine Mukandayisenga. Wana level scoreboard Yanga Princess. Aliigusa Najat, lakini ilikuwa ni usindikizwaji tu, ikajaa kwenye kamba. Jeanine Mukandayisenga amejitambulisha mchezoni. Mwamuzi amebeba gozi lile ambalo linakwenda kuanza shughuli. Kwa juu ya penalty inapigwa katika lango hili la kusini. Gindulia Esther ameiweka ile, imekubali. Mabanza Mpingi Gindulia aliingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Sara Joel Maringo. Anakuwa mchezaji wa kwanza kupiga mkwaju wa penalty ambao umempoteza maboya kabisa Zubeda Mohamed Mgunda. Sabu zilikuwa nzuri kwa upande wake, lakini Jeanine Mukandayisenga ambaye ndiye ameifikisha Yanga Princess katika hatua hii mbele ya JKT Queens anakuwa mchezaji wa kwanza kwa upande wa Yanga Princess. Je, ataiweka kwenye kamba itakuwaje? Najat Idris Abbas ameruhusiwa. Jeanine Mukandayisenga piga hesabu zake. Jeanine imetik, ameutua mzigo wa lawama na kule kule ambako alifunga Esther Mabanza Mpingi Gindulia ndio kule kule ambako amefunga Jeanine Mukandayisenga, na upoteaji wa Najat Idris Abbas ni ule ule ambao ulimkuta Zubeda Mohamed Mgunda. Atafanya nini Winifrida Habad? Winifrida Habad Gerard Bango ameipoteza, ameipeleka nje kabisa, kichwa chini, mikono nyuma, asiamini kilichotokea, lakini ndio imekuwa hivyo. Alitaka kuinua penalty ile akimpoteza Zubeda Mohamed Mgunda, lakini naye akaupoteza mpira pia. Wanakosa penalty. Itakuwaje katika penalty ambayo ni ya pili pia kwa Yanga? Akudo ndiye mpigaji. Obona, Akudo Esther Obona, penalty safi nzuri. Hii ni mchalazo, imewekwa chini na imekwenda kule alitaka. Penalty mujarabu na nzuri hii, amechalaza. Nice one.
Nzuri kabisa. Mbana na penalti ya tatu kutoka kwa JKT Queens. Ataweza? Kama anakosa atakuwa amepoteza sana matumaini. Alia ameiweka ile, imekubali. Tuone itakuwaje hatima ya safari ya Yanga Princess. Ilisha 1-1 dhidi ya Simba Queens katika mchezo wa nusu fainali msimu uliopita, lakini wakasonga mbele kwa penalti 4-3. Katika mazingira haya haya watasonga mbele ama itakuwa vipi? Najat Idris Abbas yuko pale. Kalsa Tadese, nyota kimataifa kutoka Ethiopia, nyota zamani wa CBE. Aregash imekaa, imekubali na ni kama anazidi kupata matumaini Yanga Princess. Mpaka wachezaji ilikuwa nzuri, alijitahidi Najat Idris Abbas, lakini jitihada hazikuzidi kudra. Mpira umekaa kwenye wavu, imekuwa ni faida kwa Aregash Kalsa Tadese. Sema we belong to Jesus. Krista John Bakera ameiweka kwenye kamba. Penalti ya tatu anapata katika penalti nne walizopiga JKT Queens, na ndio alitaka kuipiga Winfrida Haba Gerard Bango hii, lakini akaipeleka mbali mno. Penalti za aina hii inatakiwa kuwa na uhakika mkubwa mno wa target yako, na makipa Angela Michael Chinemere ni zamu yake. Angela Michael Chinemerem imekataa. Sasa mzani umebalance, zimepigwa penalti 8, 4 za Yanga, 4 za JKT. Wamepata 3 JKT, wamepata 3 Yanga Princess. Anajongea katika lango Angela Michael Chinemere mwataka kuonesha ufundi, alitaka kuipitisha kule ambako njiwa wanatagia, walijiandaa kushangilia, akavunjika kabisa moyo Agnes Sawe Pallangyo. Donisia Daniel Minja imekaa bwana. Mtihani upo ambaye amewahi kushuhudiwa mara kadhaa akicheza mikwaju ya penalty. Najat Idris Abbas, tuone atakwenda kufanya nini. Je, atageuka shujaa katika penalty ambayo ni ya mwisho anakwenda kuipiga pia Yanga kutoka Nigeria. Precious ameiweka. Wamepata 4-4, wamekosa 1-1. Shughuli bado ni ngumu. Benchi la JKT Queens, Precious Christopher Onyinyechi amefanya kile kilicho bora, akamwambia nenda unakoenda Najat, lakini mpira unakwenda nakotaka uende pia. Ni muda wa piga ni kupige. Mlinzi wa kutumainiwa mwingine tena katika kikosi cha Twiga Stars, Esther Maseke Marwa. Penalti ya 6 kwao JKT Queens, lakini ni penalti ya 5 anapata. Mtihani unahamia kwa Yanga Princess, watafikia wapi? Uko pale Igwe Confidence, team captain ataiwakilisha vipi Yanga hapa? Uzoamaka amepata bwana, ikaa penalti ile kwenye kamba. Janet Christopher Pangamwene yuko pale. Janet Christopher Pangamwene ameiweka ile. Ilikuwa na dalili nyingi sana ya kupotea kwa hatua ilipofikia, ambao wanaweza kuokoa jahazi, zipo dalili ni magolikipa. Alikaribia kuifikia hii Zubeda Mohamed Mgunda. Agnes Pallangyo anakwenda kufanya anachoweza kufanya katika hatua hii. Yuko pale Diana William Mnali, Lydia Okot bench, wanashuhudia atakachokifanya Agnes Sawe Pallangyo. Agnes, oh my goodness!
Wanakwenda fainali JKT Queens. Yanga Princess hawakumtaka Simba Queens. Zubeda Mohamed Mgunda, moyo umevunjika. Simba Queens, bendera inapepea KMC Complex, saluti zinapigwa kutoka kwa JKT Queens. Rasmi fainali ya Ngao ya Jamii 2025 ni Simba Queens na JKT Queens. Edna Lema, kocha mpira, kocha football, yupo juu ya pitch kuwapa moyo mabinti wake kwamba hapana, ilikuwa nzuri, msiwaze.